Kuwe na nguvu. Ndiposa hapo mwanzo tumesema nafurahia kuomboleza haswa kwa jamii yetu ya Waluhya, ya kwamba mtu wakati anaenda, kuna mahali mtu amepoteza jamii yake ama amepoteza chochote anachokienzi katika maisha yake, amekipoteza. Wengi ambao wanajiunga pamoja na jamii hiyo katika kuomboleza, baada ya kuomboleza kumalizia, wanaenda mahali kuna jikoni, watafute kama kuna chakula wapate kula ili wapate nguvu zaidi. Praise the mighty living God. So katika hali hapa maandiko inaposema kuomboleza katika nguvu na moto, lazima uweze kuwa tayari kuomboleza, kwa sababu maandiko inasema muomboleze na wale wanaoomboleza. Kwa hivyo katika kuomboleza lazima kuomboleza kuwe kwenye nguvu, kuomboleza kuwe kwenye mamlaka, na hayo mamlaka tunaona yana uwezo. Katika Isaya 61 mstari wa kwanza na wa pili, maandiko inasema ya kwamba Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa kuwa amenipaka mafuta kuwaleteeni habari njema kwa walio maskini. Yeye amenituma kuwafungua wale, kuwafunga jeraha wale ambao wamevunjika moyo. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unaona sababu ambayo Roho wa Mungu yuko juu ya Kristo Yesu kutenda. Na katika Yohana 11 mstari wa 35 tunaona kweli Yesu anapoomboleza, katika kuomboleza kwake kwenye nguvu, alipolia alimuita rafiki yake na akatoka kwenye kaburi. Amen. Haleluya. Kwa hivyo kuomboleza kunahitaji nguvu, na ndiyo maana waombolezaji baada ya kupitia hali yote ya kuomboleza kwa kupoteza, lazima tuwe na maandalizi kule jikoni. Tupigie Yesu makofi.